Tupo vizuri. Lile jumba la kifahari la mzee Reginald Mengi limekuwa ni gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kuonyesha kuwa kumbe mzee huyo bwana hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Jumba hilo lililo katikati ya mazingira murwa kabisa linadaiwa kuwa alimjengea mke wake kipenzi, mama wa mapacha wawili, Jacqueline Ntuyabaliwe ama Kaylin. Jumba hilo linadhaniwa kugharimu mamia ya mamilioni ya pesa, limejengwa huko kijijini kwake Machame, Moshi kwa Kilimanjaro. Sasa ukisikia sifa za jumba hilo ndio utachoka kabisa, kwani unaambiwa imejengwa kwenye msitu lakini bila hata kuharibu mazingira. Pia unaambiwa ina underground, lakini vile vile ni bulletproof, yani hapa bastola hazipenyi, maana bulletproof. Pia lina vioo ambavyo vinabadili mwanga, yani ukitaka giza, ukitaka kuona mwanga ni wewe tu. Pia kuna underground ya mwisho. Sasa hiyo ni kwa ajili ya usalama, yani kama kumetokea shambulizi la silaha za kivita au kama kuna mabomu basi. Lakini kufika huko ni kwa lift maalum kabisa, ukiwa kwenye kila floor. Pia kuna mahitaji yote ukiwa huko, wakati huku vita ikiendelea juu. Pia kuna geti tatu. Geti ya kwanza wakati unaingia, geti ya pili unakaguliwa, na kama umekuja na gari yako basi unapaki hapo, kwa sababu hapo ndio parking yenyewe. Na geti la tatu ni kwa ajili ya kupaki kigari maalum cha kwenda kwenye hiyo nyumba. Yani hiyo nyumba ina kigari chake maalum cha kukupeleka huko kwenye hiyo nyumba. Pia pazia zake ni maalum kabisa, na wala hakuna grili, manondonondo, machuma hakuna huko. Kuna maji moto na kipupwe na kadhalika. Yani kiufupi ni centralized. Vifaa vingi ni sensor, yani vinahisi tukitaka kufanya hivi ina sense, inahisi kwa kuna mtu mbaya hapa, kuna kitu kinataka kutokea. Kwa hiyo vifaa vingi katika nyumba ni sensor. Security, yani usalama katika jumba hilo ni balaa. Na unaambiwa aliplani wakati anatishiwa maisha yake. Kuna kipindi fulani alitishiwa maisha yake, kwa hiyo akaplani huo mjengo pamoja na ulinzi ama security hiyo ambayo umeisikia hapo. Pia sola na umeme ni wa uhakika kabisa, yani hata kama ni vita inaendelea basi hapo hakuna kukatika umeme kwa sababu umeme wake ni uhakika. Helikopta inaweza kutua. Pia kuna vitu vingi ambavyo sio vya kuvitaja, kwa mfano labda swimming pool ipo kama kawaida, sound heater na kadhalika. Mjengo huo ulijengwa na contractor wa Israel. Pia ina transformer ya TANESCO kwa ajili ya nyumba hiyo tu, na ndio maana ukaambiwa kwamba hapo umeme ni wa uhakika, na kama hiyo transformer ikizingua umeme ukikatika, basi kuna sola. Basi usisahau kusubscribe Mikasa Tele, tupo vizuri.